فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna aya ya 148 katika surati Nisa ambayo inasema la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim wa kana Allahu samian alima. Na yeye kaandika tafsiri yake hapa kwamba Mwenyezi Mungu hapendi uovu uenezwe kwa maneno ila kwa mwenye kudhulumiwa, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Anasema naomba kufahamu juu ya hii aya. Jawabu kwanza kuhusiana na tafsiri, katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kuna tofauti kidogo ya maneno. Nadhani hiyo itakuwa iko karibu zaidi kwa mujibu wa tafsiri za Kiarabu ambazo nimeziangalia. Anasema Mwenyezi Mungu hapendi kutoa maneno ya kutangaza ubaya wa watu isipokuwa mwenye kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu ndiye asikiae na ajuae. Hivyo ndivyo alivyofasiri Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi katika tafsiri yake ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ni karibu zaidi kwamba kwa mujibu wanavyosema wataalamu wa tafsiri, Mwenyezi Mungu hapendi kusema maneno mabaya, yani kutangaza ubaya wa watu isipokuwa yule ambaye kadhulumiwa. Hata katika sababu ya kuteremka aya hii kuna kauli kwamba imeteremka kuhusiana na mtu ambaye aliteremka kama ni mgeni kwa watu, na watu wale hawakumkirimu inavyopasa. Alipoondoka akaanza kuwasema kwa ubaya na akalaumiwa, ndipo ikashuka wanasema aya hii kwamba Mwenyezi Mungu hapendi mtu kusema maneno ya ubaya, ya kutangaza ubaya wa watu, kwa sababu aljahr manake kusema maneno ambayo yanasikika na wengine, kusema ubaya wa watu jahara mpaka watu wengine wakasikia, isipokuwa aliyedhulumiwa. Kwa hivyo wakasema wenye elimu kwamba mtu akidhulumiwa hapana neno kutangaza, yani kusema mpaka wengine wakasikia ubaya wa yule mtu ambaye amemfanyia huo ubaya. Vile vile wakasema kwamba akiwa mtu kadhulumiwa, basi anapokwenda kudai aondoshewe ile dhulma mahakamani, anaweza kusema yote ambayo kafanyiwa na yule aliyemdhulumu. Kwa hivyo hapo ipo ruhusa vile vile. Bali kuna kauli kwamba inakusudiwa hata mtu ambaye kashutumiwa akasubiwa na mwingine, kwa hivyo naye anayo haki ya kurudisha shutuma. Kama kamshutumu au kamsubu, basi anayo haki na yeye kumsubu na kumshutumu, kwa sababu yeye kadhulumiwa. Kwa hivyo anarudisha dhulma au analipa ile dhulma aliyofanyiwa. Kwa hivyo hizo ndo kauli za wenye ilmu, na msingi hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema maulama, anataka jamii ya Kiislamu iwe toharifu, haina maneno machafu, haina maneno mabaya, ili watu wasizoee kuyasikia hayo maneno mabaya, wakawa wanayaona ni ya kawaida, wakawa hawanayachukulia wepesi, wakati inatakiwa kabisa pasiwe pana ubaya wowote, dhulma yoyote, na vile vile maneno yote mabaya katika jamii ya Kiislamu, ili jamii ya Kiislamu itakasike, iwe nadhifu, haina uzoea au mazoea ya kutamka maovu au mabaya. Kwa hivyo la kimsingi ni kwamba hapa inakatazwa mtu kutaja ubaya wa watu mpaka wengine wakajua waliokuwa hawajui, isipokuwa yule ambaye kadhulumiwa. Wakati anapokwenda kudai kuondolewa dhulma, anaweza kuyataja yote. Na kauli nyingine Yule ambaye kashutumiwa akimshutumu alimshutumu, vile vile inakuwa kadhulumiwa, anayo haki. Na itavyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza mtu kusamehe. Baada ya aya hiyo anasema Subhanahu wa Ta'ala, in tubdu khairan au tukhfuhu au ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira, ikiwa mtadhihirisha kheri au kuificha au mkisamehe ubaya mliofanyiwa, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwenye uwezo, yani ana uwezo wa kumadhibu mja wake anapomkosea, lakini ikiwa atatubia basi yeye atamsamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, pamoja na kwamba ana uwezo wa kumpa adabu yule ambaye kamkosea. Kwa hiyo anataka Subhanahu wa Ta'ala tuige mfano wake kwamba hata ikiwa wewe umeruhusiwa kurudisha ile dhulma, ikiwa utasamehe ni bora zaidi, lakini haki unayo ya kurudisha ile dhulma uliofanyiwa na kuitaja, yani ukataja na ule ubaya uliofanyiwa, unayo haki hiyo. Lakini kama utasamehe unakuwa una ujira zaidi na ni bora zaidi kwako, isipokuwa ukiona huyu mtu hataki kabisa kuacha ubaya ule, basi bora kuutaja na bora kudai dhulma ondolewe, ili asije akazoea na akadhulumu wengine. Hiyo ndiyo tafsiri kwa ujumla, wallahu aalam.